Yesu haangalii umengojeka nini, lakini anakuuliza unataka kuponywa? Do you want to be healed? Praise the Lord.
Amen.
Do you want God to heal your marriage? Do you want God to heal your family? Do you want God to heal your relationship? Do you want God to heal your businesses? Hallelujah. Je, unataka Mungu akuponye? Kwa sababu kuna mahusiano fulani wakati mtu anapokuwa na haja, si ni kweli? Na kujiendea mwenyewe mbele za Mungu na kusema ya kwamba ni haja ya moyo wangu, Mungu uniponye. Ni haja ya moyo wangu, Mungu unifanyie hiki, unifanyie kile. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anamuuliza, do you want to be healed? Praise the Lord. Ni kama tu Mungu ambaye anaweza kusema, do you want me to bless you? Unaweza kusema, you know God, I don't have a job. Mungu anakuambia, nataka uweke biashara, nataka uwezeke maisha yako kwa biashara. Unamwambia Mungu, sina capital. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Mungu Yesu ameamua kubariki mtu, haangalii ni nini hauna, lakini anaangalia haja ya moyo wako ndio upi. Praise the Lord. Get up from your history. Jesus, 38 years, that's longer than some of you have been alive. But Jesus did not ask for your CVs. He just wants to say, get up and walk. Bwana Yesu asifiwe. You can't walk in your new season while still laying in your old position. Kama bado umeshikilia the past, your old life. Bwana Yesu asifiwe. Your situation, your past. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kufanya nini? Kusonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The mat is a proof that before the mat carried this man, this our brother. But after, he carries the mat. The things that used to control you, now as you receive Jesus Christ as Lord and Savior in your life, you control them. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanashangaa vile ambavyo wachawi wanatucontrol, vile ambavyo wanatupiga miereka usiku na mchana. Praise the Lord. Vile ambavyo wanatuhangaisha kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haustahili kupigwa miereka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mkeka wako, simama, tembea. Unataka Yesu akuponye? Unataka Yesu abadilishe maisha yako? Je, is your heart willing? Moyo wako unataka kuponywa ama umeshikilia Ya daktari, umeshikilia vile ambavyo watu walisema. Unajua shida nyingi ya watu ni mindset. Bwana Yesu asifiwe. Tangu waliposikia ya kwamba uchawi is real, everything inakuwa uchawi. Wanaishi maisha ya uoga. Kuna mtu haendi kwao kwa sababu anaogopa nini? Akienda nyumbani anafanya nini? Atarogwa ama afutwe kazi ama mambo yake ifanye nini? Sio wakati wa kuishi na uoga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akija katika maisha yetu anabadilisha yote. Anaingia ndani yetu, anatawala na anaishi na anatuwezesha kushinda mambo yote. Praise the Lord. Sema Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, naomba huniamuru niuchukue mkeka wangu na kutembea katika jina lako. Kila mkeka ambao nimekuwa nalalia, iwe ni mkeka wa shida, iwe ni mkeka wa ulevi, iwe wa umaskini, kila mkeka wote katika maisha yangu nachukua, nasimama na kuutoa katika maisha yangu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba tusimame tukaweze kuomba katika jina la Yesu. Haijalishi umelalia kwa miaka ngapi, haijalishi umehangaika kwa miaka mingapi, lakini Bwana anauliza, je, moyo wako unatamani ukombozi? Je, uko na haja na ukombozi? Je, unataka Yesu akukomboe? Je, unataka Yesu akubadilishie maisha yako? Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akutendee nini? Na kama ilivyo ndani ya moyo wako, basi hivyo ndivyo atakavyofanya Mungu. Maana kila aliye na haja Mungu humjibu. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingi ni kwa sababu tuko na mambo mengi katika maisha ambayo inatuwezesha hata kuignore the most important things in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tumeyachukulia ya kawaida. Tumeishi kama watu wasio na kiongozi na wasio na Mungu wao. Ni nani aliye na mwana hata asimsaidie? Mungu ni baba yetu wa mbinguni, yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kukusaidia. Je, moyo wako uko na haja yake Mungu akusaidie? Unataka Mungu akusaidie maishani? Unataka Mungu akufanyie nini katika maisha yako? Lazima utoe katika hiyo hali uliojitia wewe mwenyewe, maisha ya kale, na Bwana akupe maisha mapya ya kuishi. Baba, katika jina la Yesu, rudia Baba, katika jina la